Na wanawake katika kaunti ya Samburu wamepigwa jeki ili kuimarisha mazingira duni ya kufanyia biashara mjini Maralal na viunga vyake. Kwa kawaida wafanyabiashara hao huendesha biashara zao kando ya barabara ambapo wanakabiliwa na changamoto za hali ya anga. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Ni makundi ya kina mama hususan wafanyi biashara waliokongamana katika chuo cha kiufundi cha Maralal gatuzi la Samburu ili kufaidi na mpango mzima wa usambazaji mahema, viti pamoja na miavuli. Akina mama hawa wakielezea changamoto wanazokumbana nazo katika kuendeleza biashara zao.
Mimi ni mfanyibiashara na mimi ni beneficiary wa tent. Ninasema women rep, Mungu ambariki na mpeleke kiwango kingine. Juu sasa mahali nakaa nitafanya biashara bila wasiwasi yoyote.
You can see the umbrella. These are market umbrellas. These women used to sit down on a scorching sunlight, right? Sun. So we have really supported them so that they'll have some shades that they'll be sitting on when they're connecting their businesses. They'll have a very good conducive environment when they're doing this. We have also seen these tents that we have given them. It is something that is complete. We have 100 plastic chairs and we have a complete set.
Makundi hayo ya kina mama yaliyofaidi na mahema, miavuli na viti wametaja hatua hiyo kama itakayopiga jeki biashara zao mashinani.
Tuletea hii mahema, tunashukuru sana. Sasa sisi tutapeleka hiyo mahema kwa huko Ong'ata Rongai, tunapea watu, tunazungusha mpaka tupate atusaidie tukiwa huko Ong'ata Rongai, tutapata pesa na tuko group.
Akitupea pesa, sisi walemavu hatuna hata income generating activities na hatuna pesa. Hiyo pesa hata akitupatia tutakula. Na sisi tukasema kama kikundi afadhali tuchukue tents kwa sababu mimi silali usiku, napigiwa tu mtoto leo sina chakula ya kukula.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Samburu Pauline Lenguris amesema hii ni njia mojawapo ya kuwashika mkono akina mama hususan wafanyi biashara wadogo wadogo ili kuona kuwa biashara zao zinaboreka na wanapata mtaji na mapato ya kutosha ya kuzilea familia zao.
Kila group inapata one tent na capacity ya viti 100, na hizi groups kila moja wametoka kwa one ward, kila ward inapata moja moja. So niko na furaha sana. Pia hapa mbele tuko na umbrellas ambaye ni 10, na hizi umbrellas nimefikiria juu yao sana kwa sababu tuko na wakina mama wetu ambaye wamekuwa wakifanya biashara yao katikati ya streets ya town, na kawaida tukipita wakina mama wanakaa kwa floor, wanakaa kwa chini kwa mchanga, na mara mingi unapata wanapata fumbi, wanatoka wakiwa wamepigwa na upepo sana, wanapigwa na jua. Na leo kupitia hii mradi huu tunataka kuwasupport wakina mama wetu, na ni ya jamii zote. Tuko na wakina mama wa Samburu, tuko na wakina mama wa Turkana, tuko na wakina mama wa Kikuyu.
Makundi 15 zimefaidi na mpango huu mzima, kila kundi likiwakilisha wodi, ikifahamika kuwa gatuzi la Samburu lina wadi 15. Boniface Barasa, Runinga Citizen, chuo cha kiufundi cha Maralal, kaunti ya Samburu.